Juma Lokole ametimuliwa kazi Wasafi na sababu ni kumwandama Zuchu. Nadhani mmeona lilisakata siku mbili tatu zilizopita hapa, Zuchu na Juma kilikuwa kinawaka kweli kweli. Na mimi sitaki tuandikie mate ingali wino tunao. Nataka usikilize Baba Levo akithibitisha suala hilo la Juma Lokole kuingia kichwa kichwa katika usingizi wa bosi wake hapa, kikamkuta cha kumkuta.
Sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu alisimamishwa kazi hapa kwa sababu ni kiherehere.
Kuna mtu kasimamishwa?
Anaitwa Juma Lokole.
Ah, okay, kwenye ile issue.
Juma Lokole unamuona? Huwezi kumuona kwa sababu mtu akiwa ni unamjua ni mtu wa mahusiano na bosi, pamoja na kwamba hii ni kazi, unatakiwa ufanye kazi yako na kila kitu, lazima kuna baadhi ya element, unanielewa.
Ah, sijagundua. Mm. Mhm.
Sekeseke la Zuchu na Diamond, mke wa bosi,
Mm.
ambazo zitakuwa zinakuingia kwamba huu utakuwa ni mpaka wa kumsema mke wa bosi.
Mm.
Kimshindilia maneno sana, mwisho wa siku kinachokuja kutokea baadaye ni kwamba baadaye watu wanakaa chumbani, wanakaa wanajadiliana kwamba ndugu yangu ndio umeamua sasa wanishindilie nikose amani, kwa sababu ukiangalia scenario ya WCB, wasanii wa WCB.
Sasa Juma Lokole aliyatimba ama aliyakanyaga vibaya sana baada ya kuwa anang'ang'ania kumsema Zuchu kila siku kila wakati katika radio yao, katika kipindi kile cha Mashamsham, topic kubwa ilikuwa ni Zuchu. Zuchu ashakataa mara kibao, lakini Juma amekuwa hasikii. Sasa Khadija Kopa amekuwa akishirikishwa katika hizi mambo, na mbaya zaidi waandishi wa habari wamekuwa wakikutana naye tu basi hawaachi kumuuliza kuhusiana na Zuchu. Na kutokana na majibu ya Khadija Kopa pia ambaye ni mama yake mzazi na Zuchu, yameonyesha ni kwa namna gani ambavyo huwa anakasirishwa na watu kumpanda kichwani, watu kumweka midomoni mtoto wake. Nataka msikize kidogo Khadija Kopa akiwa anajibu maswali kuhusiana na mtoto wake.
Aniambie nini? Hawezi kuniambia vitu vya kipuuzi mimi mwanangu. Mimi mwanangu hawezi kuniambia kitu cha kipuuzi chochote. Yeye anajua utaratibu wetu na anajua desturi zetu. Sisi bwana tuna utamaduni wetu bwana. Huwezi kutoka tu kina kumwambia mama yako vitu vya kipumbavu pumbavu. Mambo ya kipuuzi anajua neno na vijana hizi.
Kwa hiyo
Hata wewe njoo lete posa sasa hivi nitakukozesha. Akupende tu wewe mwenyewe mwanangu akupende basi.
unachukuliaje unavyokuwa unamwambia kwamba ni king'ang'a Zura?
Nani? Kuna ubaya gani kama nani kumwambia nini king'ang'a?
Eh, anavyomwambia yule
Sasa kwa king'ang'a nini sasa?
sasa namng'ang'ania Diamond.
Mimi sijui kama kamng'ang'ania.
Si hata yeye mwenyewe alizungumza kwenye Mashamsham.
Akazungumza sasa, kamuuliza. Kama yeye kazungumza, kamuuliza. Mimi sijui.
Asante sana, kapumzike huko.
Haya.
Asante sana mama.
Nadhani mmemsikia Bi Khadija Omar Kopa, yeye ametoa maoni yake juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii. And of course anaonekana kutokupendezwa kabisa na kitu ambacho watu wamekuwa wakimfanyia mtoto wake, lakini pia mtazamo wa watu juu ya mtoto wake, na amekasirishwa zaidi na waandishi wa habari kumuuliza maswali ambayo pengine mwenyewe anaona hayafai kumuuliza yeye. Of course wanatakiwa wamuulize Zuchu mwenyewe kwa nini hivi, kwa nini vile, kuhusiana na mahusiano yake. Mimi mwenyewe binafsi naona haijakaa sawa, kwa sababu huwezi kumuuliza mzazi wa mtu eti boyfriend wa fulani kafanya hivi. Jamani, kwa tamaduni zetu hata nyinyi wenyewe majumbani mwenu humo mlikuwa mnaruhusiwa kuwa na maboyfriend kweli? Si waga watu tu wanapendaga kuona, wazazi hasa hasa wanapendaga kuona mtoto ameleta mtu amemtambulisha rasmi na mambo mengine yanaendelea, lakini wewe unaenda kumuuliza mzazi wa mtu eti mtoto wako boyfriend wake kafanya bla bla bla, oh mtoto wako anataniwa, oh bla. Jamani waandishi, hebu kidogo tuwe na weredi basi hata kidogo kuhusiana na haya maswala ya mahusiano na wazazi wa watu. Sio kwamba eti amekuwa star basi ndio hana adabu tena kwa wazazi. Tusifanye hivyo. Kwa ambao mmepitwa ama mlipitwa na hili sakata la Zuchu na Juma Lokole iko hivi. Juma Lokole alikuwa anazungumza sana katika kipindi cha Mashamsham kuhusiana na Zuchu, na kubwa ambalo alikuwa anazungumza ni kwamba Zuchu haolewi, Zuchu king'ang'a, Zuchu bla bla bla. Of course anaweza akazunguka around the bush, lakini main point inarudi pale pale kwamba Zuchu anamng'ang'ania Diamond Platnumz. Sasa Zuchu alipoona hii inazidi, kwamba ameshazungumza sana Juma Lokole, ashasema sana kwamba Zuchu hivi Zuchu vile kuhusiana na mahusiano ya Diamond. Zuchu alichokifanya ni kuomba wasiendelee kuzungumza juu ya hiyo kitu kwa sababu si kitu nzuri, yani haifanyi vizuri katika afya yake ya akili. So akawa ameomba waache mara moja kufanya hivyo, na ukizingatia ni radio ya nyumbani, so badala ya kumvuta chini, at least wangemsupport. Lakini Juma alikuwa mbishi, aliendelea kufanya hivyo katika vipindi kadhaa, lakini pia hakuishia hapo. Katika Instagram yake alikuwa anaweka vijembe sana, na Zuchu alipokuwa akikasirika basi yeye alikuwa anazidisha. Kwa hiyo hiko kitu kikamfanya Zuchu aweze kuandika waraka mrefu sana kwa Diamond Platnumz, na ule waraka aliuposti katika Instagram account yake, kila mtu aliona. Na Zuchu katika huo waraka alisema kwamba Diamond, mimi nimekuomba sana tukiwa wenyewe, nimekuomba uambie hawa wafanyakazi wako wa Wasafi waache kunizungumzia, lakini naona kazi bado inaendelea vile vile. Sasa nitakachokifanya mimi nitaichukulia kampuni yenu sheria na tutakutana mahakamani. Kwa hiyo Zuchu akawa amemtishia kabisa Diamond kwamba tutakutana mahakamani, na kikubwa ikiwa ni kutaka wafanyakazi wa Wasafi waache kumzungumzia. Na hapo ndipo Diamond Platnumz akachukua hatua ya kumsimamisha Juma Lokole kwanza, ili aende akajitathmini upya, and then kama atarudi kazini basi nadhani atakuwa amekuwa yuko vizuri tayari. Na nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz bana hapendi kumuudhi Zuchu. Nyinyi mnajua Diamond sio mtu wa kuendeshwa na mwanamke hata siku moja, mnaelewa. Lakini jiulize ni kwa nini Diamond amekuwa anamuogopa Zuchu. Yaani unaweza tukasema kwa namna fulani anamuogopa Zuchu, na ndio maana amekuwa hataki muogopa kumpoteza. Unajua ni kwa nini? Well, sababu ni hii hapa. Thamani ya mwanamke sio uzuri. Sijui mnanielewa. Thamani ya mwanamke inakuja kutokana na personality na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Zuchu amekuwa akiingizia kampuni ya WCB mapato makubwa sana kutokana na kufanya vizuri kwa kazi yake. Kwa hiyo Diamond Platnumz hawezi kuwa tayari kumpoteza Zuchu kwa namna yoyote ile, na ndio maana hata sasa hivi Zuchu amemshinda Juma Lokole, na watu wanajiuliza kwamba Juma alikuwa anapata wapi jeuri ya kuweza jeuri. Jamani, L na L siku hizi imekuwaje? Juma anapata wapi jeuri ya kuweza kumtibua mke wa bosi mpaka anafikia hatua ya kuandika kwamba Juma anaharibu afya yake ya akili? Lakini Juma pia amekuwa hasikii, haambiliki, haelewi. Zuchu akilalamika, yeye ndo anakwenda kugongelea msumari Instagram, ataenda ataposti vijembe, madongo. Juma alikuwa anapata wapi jeuri? Ni nani aliyekuwa anampatia Juma Lokole jeuri ya kumkasirisha Zuchu na akiamini kabisa kwamba hakuna mtu yoyote atamfanya kitu chochote? So maswali yamekuwa ni mengi na mimi pia sijapata jibu. Kwa hiyo kama wewe una jibu lako unadhani linaweza likawa sahihi, unaweza ukaliweka hapo kwenye comment tukapata idea kwamba okay, Juma kumbe alikuwa anapewa jeuri, ama Juma ni jeuri yake mwenyewe ya kufanya haya, na alikuwa anaamini kwa uwezo labda wa kipaji chake cha kutangaza kwamba hawezi kusimamishwa kazi, lakini imekuwa opposite, sasa hivi hayupo kazini. And of course mwenyewe ukisikiliza Mashamsham sasa hivi utakuwa msikii Juma, bado utamsikia tu Idris Kitaa pamoja na mtangazaji mwingine ambaye anasikika hapo, lakini Juma hayupo. Oya, usicheze na usingizi wa bosi wewe. Sijajua Juma alikuwa anafikiria nini kiukweli kufanya hayo aliyoyafanya. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.